Naitwa Susan Natasha Humba. Baada ya vita vya kimbari vya Rwanda nilipata family friend kutoka Rwanda, walikuja nyumbani pale na alikuja na mtoto mdogo tu wa miaka 3. Kitu ambacho kilinisikitisha kwa huyu mtoto, nikashangaa nikimwona kila wakati wa chai anachukua maandazi, kama yako maandazi matatu anachukua moja anaweka mkono mfuko huu, moja mfuko huu na mmoja wa nyuma. Ikapita wiki nikamuuliza mama mtu, kwa nini mtoto anafanya hivi? Jibu nililolipata lilinishangaza sana kutoka kwa mtoto mwenyewe na mama yake. Anasema hivi, wakati wako Rwanda kwenye vita, ilikuwa ikifika asubuhi mnaika chai tu zinaanza risasi. Zikianza risasi inabidi mkimbie muende kwenye mahandaki. Na mle mnaweza mkakaa siku nzima kwa sababu risasi zitalindima siku nzima. Na ikifika usiku wanasema kuna mabomu yanatokaga kama fataki, likizuka hivi linakaa hewani kama dakika 2-3. Kwa hiyo unakosa muda wa kupata chakula. Kwa hiyo watoto wakawa wanashauriwa kwamba ukifika asubuhi chukua chakula chako cha asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo anakuwa anaviweka kabisa. Akikaa kwenye handaki anakula kile chakula kwa siku nzima. Sasa hicho sicho ambacho tunakitaka Tanzania. Tanzania tuna amani. Leo hii unakwenda pale Breakpoint unaagiza nipe chipsi kuku, afu unamwambia mhudumu samani weka makange. Hayo ndo tunayotaka Tanzania, tuna amani. Wakati mwenzako yuko kwenye handaki, wewe unahangaika kubadilisha aina ya chakula. Je, tunapenda kubaki kwenye shida na sisi kama nchi nyingine? Tanzania tuna bahati ya kuwa na amani. Kwa hiyo ninaomba tuilinde amani hii. Mimi nikiwa na wasanii wenzangu ambao wako pale nyuma, siku ya Jumamosi tutashirikiana pamoja na wenzetu hapa katika kuunga mkono hili kongamano la amani, ili wote kwa Tanzania tuweze kuishi kwa amani, tuwe na maisha haya mpaka vizazi vyetu, wazee, vilema, watu wenye ulemavu wa aina yote waweze kuishi katika nchi yenye amani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick Helman, ni mratibu wa kanda ya Mashariki CHAKUHAWATA chama cha walimu. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha walimu kwa kuwa siku ya Jumamosi tarehe 17 tutakuwa na kongamano la amani. Ndugu wananchi na walimu wenzangu, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba amani hii tuliopewa au tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia Baba Taifa, kwamba tunaitunza amani, kwa sababu bila amani tusingeweza au hata serikali isingeweza kulipa madai yetu. Lakini pia bila amani kusingeweza kuwepo na uhuru wa wafanyakazi, kwa maana kujiunga katika vyama vya wafanyakazi, kwamba mtu angeendelea kuwa kule Silabuti huku CHAKUHAWATA kusingewepo. Lakini kutokana na uwepo wa amani, ndio maana hata mfanyakazi amekuwa huru, hususan mwalimu, kujiunga na chama chochote. Lakini pia amani yetu pia ndio imetufanya kuweza kuwa na maendeleo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu walimu na ndugu wananchi, kwa pamoja tarehe 17 tujumuike pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani yetu tunaitunza.
Mimi kwa majina ninaitwa Edward Mwenisongole, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki, yani bajaji na bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mwenyekiti wa chama cha maendeleo madereva pikipiki Tanzania. Kwanza kabisa, amani, sisi sote tunahitaji amani. Kwa hiyo ni jukumu letu kuilinda amani, na Watanzania tumerithishwa amani. Hatuwezi kufanya kitu chochote, iwe ni biashara, iwe ni watoto kwenda shule, kama tutaivuruga amani. Siku ya tarehe 17 ni siku yetu sisi sote. Mchukue rafiki yako, ndugu yako, na sisi kama wasafirishaji tutatoa huduma hiyo kuhakikisha Watanzania wote tunashikana mikono kwa pamoja, tuwepo pale Tanganyika Packers kuhakikisha kwamba tunahamasisha amani katika nchi yetu ili tuendelee kuishi kwa amani na kwa furaha ambayo tumerithishwa kutoka vizazi na vizazi. Mimi nitakuwepo pamoja na madereva wenzangu wote.